Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania usihofu, pia niandikia hapo unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu huko uliko. Bana, dabi ya Kariakoo imeweza kumalizika kwa Dar Young African kwa kuweza kuibuka na ushindi. Unafahamu mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiweza kuwakutanisha Simba na Yanga. Mchezo huu ambao ulikuwa unapaswa kuweza kupigwa Mei 8 uliweza kuahirishwa kutokana na Dar Young African kwa kuweza kupinga maamuzi ya TFF na bodi ya ligi baada ya kuweza kuchengesha muda na kwenda kuipeleka saa 1 na Dar Young African akakataa muda huo. Sasa dabi hiyo ikapelekwa Julai 3 ambao ndio leo hii, ambapo Dar Young African aliweza kuingiza kikosi. Watu walikuwa na hofu kwamba anaweza akakimbia tena kwa mara nyingine, lakini akaweza kuingiza kikosi. Mchezo ulikuwa safi, lakini dakika za kipindi cha kwanza Dar Young African aliweza kupata ushindi, aliweza kupata bao kutoka kwa Zawadi Mauya ambaye aliweza kupiga moja mashine na kuweza kumgonga, hapa nazungumzia Erasto Nyoni, na mwisho wa siku ikaenda ikaingia nyavuni. Kwa hiyo Yanga mchezo ukaweza kumalizika akiwa na bao 1-0 na kuweza kupata alama anazungumzia 3 na kuweza kufikisha pointi. Sasa Yanga ameweza kufikisha pointi 70 huku mnyama Simba akiwa na pointi zake 73, tofauti ya alama 3. Na sasa hivi bado mbio za ubingwa bado hazijaweza kujulikana nani ambaye ataenda kuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu. Simba alikuwa anapewa nafasi kubwa ya kuweza kushinda mchezo huu, lakini yaliyotokea yameweza kuona kama alivyotokea. Sasa Haji Sunday Manara, nazungumzia msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ameweza kufunguka baada ya mchezo huu kuweza kukamilika. Ameweza kutoa kile ambacho ameweza kukiona kwenye mchezo huo. Baada ya mchezo kuweza kumalizika, Haji Sunday Manara alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika alhamdulillah, tumefungwa na timu iliyocheza kimbinu vema zaidi, kimecheza mbinu zaidi yetu, na bahati kubwa kwao. Yani amekubali kabisa kwamba wamefungwa na timu ambayo imecheza kiwango bora kabisa. Yeye ameweza kusema kwamba na anaona kabisa kwamba hawakuwa first half, but hiyo ndio football, yani hawakuwa wa kwanza, lakini hiyo ndio mpira ulivyo. Yani mpira ukienda na matokeo yako basi utaweza kuumia, lakini mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa ama draw. Lakini kwa mchezo huu Dar Young African ameweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo hicho ndio alichokisema Haji Sunday Manara baada ya mchezo kuweza kukamilika pale dimba la Benjamin William Mkapa, huku Dar Young African akiweza kuongoza kwa kupata alama 3. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.